Mwanangu umenifurahisha kwa kweli. Hapa sasa mwanangu, mimi nataka kuulize swali.
Niulize mama.
Kwanza wewe unaionaje maisha ya ndoa na huyu bwana?
Yaani mama, bila kukuficha. Kwanza unaniona mwanao siku hizi nina furaha. Sio kama zamani mnyonge. Yaani sasa hivi mama, yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata hii ndoa.
Na mimi nilikwambia mwanangu, huyu mzee ana mafuta, usimwache bure. Umehangaika pale kijijini na watu wasioeleweka wewe. Baba huyu kaja akakuleta mjini. Ona mamako vikanga vipya, vijola vipya. Napendeza sasa hivi.
Yaani nakula raha, tunakula pensheni yangu.
Umeona eh?
Sibanduki, simwachi hivi.
Acha sasa mwanangu. Kwa hiyo na mambo mengine iko vizuri.
Mama kweli uko vizuri. Yaani huwezi amini mama, usimuone vile. Yaani anakesha huyo.
Wewe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mume wangu ananijali, tena yuko vizuri. Japokuwa hela zake ndio hivyo hivyo anadunduliza, lakini anapenda kunitimizia mke wake kwa kila anachokihitaji.
Mimi nimeona jana tu vile nikarudi, bamkwe naomba shilingi 7,000 nikanunue dela. Bamkwe pale pale shasha kanipa. Ah, mwenzangu yuko vizuri yule baba. Kikanga kipachwe.
Naona mamangu hapo, sijui kama utaondoka leo lunch.
Naondoka nne.
Haki ya Mungu, mtu na mama yake.
Baba we.
Naona mnapiga stori mtu na mama yake.
Halo.
Mnapanga maisha.
Napanga maisha baba we.
Tunapanga maisha.
Jamani, ila mmeendana.
Si jamani mtu wa mama.
Mnafanana kama kulwa na doto.
Alafu baba kabila gani?
Mie, mimi mzala mwapia sketi na blouse.
Una roho nzuri. Yaani toka nimekuja hapa mimi sitishiki mimi. Jana tu nimekuomba 7,000, baba naomba 7,000 ninunue dela. Shani ili hapa nimevaa saizi baba.
Usijali mama. Sisi masikini usaidiana.
Kweli.
Mbona amenipenda? Ingekuwa mtu mwingine singenipenda mimi mzee. Ningesema wewe mzee, sitaki kuona mzee.
Yaani.
Lakini mwana amekufa ameoza.
Sawa sawa.
Anachokitaka ninampa. Mpaka mambo fulani umuulize atakwambia. Niko vizuri. Ila kwa kweli mama yangu zamani matusi shagumu si matusi. Haya mpenzi wangu.
Naambia mume wangu.
Sasa ndio kumekucha na mama mkwe ndio huyo sasa kaja mgeni wetu huyo. Anachokitaka lazima apate.
Sawa sawa.
Unaona bwana, sitaki mimi nimkwaze mama mkwe wangu. Nampenda.
Nakujua mume wangu, nakujua.
Hata nikahangaike nipata hata kilo 2 za nyama, mama mkwe na ale supu. Ila kwa kweli.
Haya mume wangu, mimi nakutakia kila la heri, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uko unapokwenda. Basi upate riziki.
Basi ishana, mamangu.
Haya.
Haya mama.
Aya.
Hapa ndo nyumbani kwako mama, usisononeke. Kama tunakukosea mama unasema.
Amna baba, amna.
Mama. Kama kuna mausa labda mwana anakukwaza labda chumbani huko, masuala ya kulialia labda anakukwaza labda.
Amna. Amna baba. Amna.
Mama sema tu mama. Ila kwa kweli yeye bibi nangu.
Amna baba mkwe. Amna. Kuwa na amani tu.
Basi mama, chochote unachokitaka niambie mimi mkweo.
Baba mimi nina shida moja.
Baba nataka hiki, nataka hiki baba, usijali.
Ila baba mimi nilikuwa na ombi moja.
Ndio.
Nilikuwa naomba ukirudi kutoka huko kwenye mizunguko yako, unilete japo vindala saizi ya huyu huyu mtoto wangu huyu.
Za kuongea.
Saizi hii ya mwanangu mguu wako.
Sawa mama.
Haya.
Haya usijali.
Haya mume wangu.
Ila kwa kweli. Yaani sikuachi mpaka siku ya kiyama.
Kweli mume wangu?
Ongea Mungu.
Hata mimi pia.
Tunavyoendana.
Sana.
Na nikimwona bwega na kusogelea sogelea, naua. Bora nende jela kuliko kucheza cheza bila sababu.
Kama jamani mapenzi ya mali kati
Basi tena usinipe mzuka. Usinipe mzuka na wewe. Kuna mama yangu hapa.
Haya baba.
Haya, okay.
Haya mume wangu.
Mbaki na amani.
Haya baba.
Bwana watangulie.
Haya baba.
Amina. Yaani mama, umemwona mkwako?
Mwenzangu, mume umepata.
Yaani hapendi ninune nikinuna baba tu atanichekesha basi nacheka kutwa na tabasamu.
Kabisa.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Mimi kwanza nachoshukuru mwanangu, mjini kumekupendeza.
Mama, mjini kuna mpataga mtu. Mimi tu tunang'ana na wili napendeza, yani kirudi kule wale washamba wote watanitolea macho.
Sawa mwanangu, hebu tuachane naye. Baba ameacha hela kula baba.
Mama, anakosaje kuniachia hela ya kula? Nikipiga simu moja sijakula, baba watu atatoka mbio, jasho linamtiririka. Ili mradi tu nipate kula.
Wewe.
Ameniachia kisenti. Hiki hapa mamangu, Simbazi mwekundu.
Kwa hiyo hela mwanangu unamrudishia chenji au ndo ya kwako?
Chichi wapi hapo kwenye akirudi usiku mke wangu hela ilitosha. Yote hiyo tunakula mama. Na hapo usiku usikute maskini ya Mungu baba watu kahangaika karudi na kifuko. Mama matunda, mama vinyama tuje kudambua dambua. Yaani huyu baba Mungu amweke.
Lakini na mimi mwanangu yale maradhi yangu ya moyo yale nahisi nitapona. Kwa staili hii.
Utakusa.
Siondoki sasa hivi. Kila siku nitajifanya nyonde nyonde, niendelee kukaa bamu ajue bado naumwa.
Mwenzake naanza kukaribia kupona.
Ndio umeona mamangu?
Sasa mwanangu, mimi nimemsikia baba mkwe ananiambia mimi naenda kununua vinyama kilo 2, sisi tununue mchele.
Amna mama, mchana tufanye maarifa kula, si unajua hatuwezi kujua huko alipokwenda. Pengine karudi usiku, tukinunua mchana tutashindia mchana tunauangalia.
Umeona
Sio kweli. Yaani hapo mamangu, tupike cha mchana, tujisosomoe tunavyotaka.
Basi imeisha. Mimi mwanangu naomba tu niende sokoni mimi leo. Kwa sababu ulinipeleka majuzi, sio kwamba sipajui, nazijua kona zote. Ngoja niende mimi leo.
Sawa sawa. Naona mamangu nataka ujue mji vizuri.
Labda nitapata babako.
Uachi mama mambo yako.
Moyo sasa hivi nakwambia umeanza kupoa. Kwa staili hii.
Naona mamangu na nawili tu.
Hapana. Haya baadaye kidogo.
Aya, na mimi acha nifanye vishughuli vya mundani kidogo, ukija tuanze kupika.
Haya mama.
Jamani, Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, familia yangu ina furaha. Mamangu ilikuwa kila siku tama. Huyo sitaki hata aondoke.
Madera! Na mama Madera. Madera! Madera, Madera, Madera kina mama Madera. Madera, Madera kina mama Madera. Nguo za heshima hizi hapa, msivae vinguo vifupi. Madera, Madera, Madera. Ah, kina mama hata mtokezi. Madera, Madera, Madera kina mama Madera. Nguo za heshima kina mama Madera.
We mtoto, mamako ana hatari.
Hatari gani tena mama, mbona unadharau hivyo?
Wakupa manguo hayo ukatembea nayo, uogopi kunani kukabwa?
Ni mtu mzima wewe, uone ndevu hizi? Uone?
Kwa hiyo wewe kumbe mkubwa.
Sasa uone hizi ndevu wewe uone.
Babangu, nisamee babangu, wala hata sijakuangalia vizuri.
Kwa hiyo vipi unachukua au?
Nimejikuta sasa na kushangaa wewe baada ya kushangaa nguo. Samahani babangu.
Bei rahisi tu. Ngoja niweke hapa kwanza uchague vizuri hapa.
Nguo nzuri.
Cheki hicho hapo kitu.
Baba samahani. Hivi ulimaliza kweli la saba?
Ah, nimesoma sana mama, hadi vitabu vinapeperuka mama.
Nisamee babangu. Nguo hii ina shilingi ngapi?
Hiyo hapo 10,000, 5,000, bei rahisi tu.
Hii hapa inanitosha mwenyewe. Hii hapa mwanangu na mtoto wangu wa kike ameolewa basi. Na hii ndio shilingi ngapi?
Hiyo hapo 9,000.
9,000
Eh. Hiyo inakukaa mama kabisa yani.
Ya mambo ya mtoto wangu. Baba, mimi eji imeenda.
Ah, una binti.
Nina binti. Na yuko vizuri, sema kaolewa.
Mzuri mzuri, lakini huyo binti. Ah, sema ungekuwa naye labda angepata hata ya bure.
Baba mkwe. Yaani imekuwa neema kweli yani na baba mkwe huyo. Baba mkwe samahani baba. Samahani baba.
Bila samani.
Aya. Na hii hapa huu ndo mtandao wa nguo hii.
Eh, huyu ndo mtandio.
We mama we. Mamangu, vipi tena?
Baba usiogope.
Shida gani hiyo?
Usiogope. Huyu baba anauza nguo.
Wewe nisiogope.
Baba bwana njoo baba.
Baba karibu, karibu mnunulie. Mnunulie mkweo si mkweo.
Baba mkubwa huyu. Mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe hivyo nilikuwa naogopa.
Ah.
Licha ukubwa sijawahi kuona.
Tunauza nguo baba.
Unaona nguo?
Eh.
Mamangu na utopolo eh.
Amna baba mkubwa wewe muuza nguo.
Baba, shikamoo.
Shikamoo mzee.
Marahaba. Mimi nawe nani mkubwa? Sio wewe mkubwa eh.
Eh, mimi ni mtu mzima lakini siwezi nikakupita wewe.
Mkubwa ndio.
Ila kwa kweli.
Karibu mzee nguo.
Kwani wewe mwenyeji wapi?
Ah, mimi ni mtu wa Kongo hapo Lubumbashi.
Unaonekana usoni kweli mtu wa Kongo. Ama kweli Mungu ana matoleo na matoleo.
Sasa baba, hebu maswala yameshakuwa mengi afu saizi jioni. Babangu hizi hapa nguo mimi nimezipenda zote. Yaani umeona hii hapa hii. Hii hapa nguo nzuri mke wako tu akivaa inampendeza. Umeiona vizuri hii?
Nunua.
Haipauki.
Mimi hamna shida baba.
Nunua kwa inakupendeza.
Atakulipa baba mkwe. Haina shida. Baba mkwe wangu mimi hana shida. Baba mkwe sasa umeona?
Ha, unachukua zote.
Zote zinachukua. Umeona hii?
Mama.
Hii nataka nikashone baba mkwe. Umeniona nitakapokuwa? Umeona?
Kweli. Tunaona hadi shape inaonekana.
Kweli zimekupendeza mkwe. Zimekupendeza.
Hii ndio 30,000 umesema?
Eh.
Hii hapa.
Eh.
Hizi zote nachukua.
Hebu zihesabu zipo ngapi?
Hizi ziko tatu, hii sina mtandio.
Hebu moja moja, hesabu moja moja.
Hii ina mtandio.
Hapa mtandio, ehe, hii na mtandio
Naenda kwa jamani.
Hii hapa haina yenyewe.
10,000, alafu 7,000, 9,000.
Ya huyu.
Basi nikajua hii 30,000 samani bangu.
Hapo
Nitaka kuongezea hela kati bei rahisi.
jumla 8,500.
Yaani jumla nguo zote.
Eh. Hii hapa si
Sasa Sasa nenda mama mkwe, si umezipenda hizo nguo?
Hebu subiri kwanza nikusaidie.
Mnajaji nini tena basi mama mkwe, wewe nenda tu mimi nimalizane naye.
Sasa ndo tunazihesabu mzee.
Mbona mambo mengi? Mambo yasiwe mengi.
Bado tunapiga mahesabu. Hebu zihesabu vizuri.
Hizi nguo hizi kwa mahesabu yaloenda zote kwa zote 30,000 kijana wangu.
Ah.
Hizi zote hizi 30,000.
Sawa.
Baba mkwe, mimi nafanya kwenu.
Kwa hiyo hizo nguo nilipe mie.
Baba mkwe naomba unilipie. Na vile viatu jioni uje navyo baba.
Haya haya.
Kama hivi hapa va mtoto wangu hivi.
Haya basi mama, mambo yasiwe mengi.
Haya baba.
Haya mama.
Haya kijana wangu.
Ah, mama kajaribishe vizuri.
Kwa hiyo ndo nilipie nguo hizo.
Ah, hizo zitakupendeza mama.
Ndo umechukua hizo nguo, ndo umechukua. Ndo umechukua hizo nguo eh?
30,000 tu hizi.
Oh, mtaala na mwanao leo. Mnapenda kuvaa kuliko kula.
Vipi mzee, mtoto wako huyu?
Ule mkwe wangu kabisa nimemulea mwanawe.
Ah.
Mkwe kabisa.
Ah, uko vizuri.
Sana.
Sasa mzee, niweze kwenda.
Hela.
Hela.
Hela gani?
Si ya zile nguo?
Nini kutuma umpe, mimi nina hela. Ila bebe nangu mimi nina hela.
Wewe si mmeongea kabisa hapa na mkwe wako, si mkwe wako, si nani yako.
Sasa sawa, kanifichia siri yangu ule mama mkwe wangu kama nilivyokuambia. Sasa sikiliza bwana mkubwa. Kwa hiyo nitakutumia kwenye mtandao, sawa? Nitakutumia kwenye mtandao.
Ah, mzee mimi sina mtandao mzee. Mzee tusichanganyane mzee.
Hata sema una mtandao mimi nakunifanyaje sasa na wewe ndio unanichanganya mie.
Wewe si mmeongea kabisa hapa, afu tena unataka kunigeuka sasa hivi hapa.
No.
Usinichanganye, unajua mimi nimetoka mbali Kongo huko Lubumbashi huko.
Sasa unachukua hiyo simu sasa ndio vipi sasa? Simu hiyo ndio sawa sana na thamani ya nguo zako. Huyu binadamu.
Usinichanganye mzee, usije kajaza watu sasa hivi hapa.
Huyu binadamu ama mimi bwana, hebu nipe simu yangu.
Sikiliza, nikupe simu ya nini? Nikupe simu ya nini?
Wewe mtoto, hebu niache.
Watoa toa hizo hela basi.
Wewe mtoto. Wewe mtoto.
Tulia kwanza.
Jamani, huyu kumbe mkorofi huyu binadamu jamani, ama vipi huyu? Wewe mtoto huyu. Hebu niache basi kakomaa.
Nini
Niache. Usiniangalie sana ngaja ngazimia. Hapo wewe ni hivi lakini mimi.
bado haifiki kabisa, zile nguo zina thamani kubwa sana.
Na hiyo simu yangu ndio shilingi ngapi hiyo? Naomba simu yangu sana, naomba simu ya baba.
Ah we.
Naomba bwana Kibwengo, naomba simu yangu. Wewe sio binadamu, naomba kama sio binadamu.
Potea usichonge chonge hapa.
Nipotee, nipe simu yangu nipotee wewe bebe nangu.
Bado unachongoja nitolee mguu wako.
Mguu wako tena. Wewe gani nimpate mguu basi, naomba simu yangu.